Tunavyosema interior design tunamaanisha usanifu wa mandhari za ndani. Tukisema usanifu wa mandhari za ndani tunazungumzia hivi. Kwa mfano upande huu wa sebleni, muonekano wake mzima wa sebleni unavyotakiwa kuwa. Hapa nazungumzia upande wa ceiling na decoration nyingine za ukutani. Lakini pia kwenye TV pamekaaje na vipi kuhusiana na taa za sebleni? Unajua vitu hivi zamani watu walikuwa hawavizingatii kabisa, lakini kwa sasa hivi watu wanavizingatia sana. Yaani huwezi kumuita fundi wa ceiling akufanyie ceiling alafu hujui pakikamilika pataonekanaje. Unakuwa unafanya michezo ya kuotea. Ndo pale nyumba kwa nje inaonekana ya kawaida sana, lakini ukiingia ndani unakutana na vitu vya tofauti kabisa. Mara nyingi watu huwa wanadili sana na design za nje, zile nakshi nakshi za nje, lakini vipi kuhusiana na ndani? Ule uzuri wa nyumba yako kwa nje unasadifu ndani? Na pengine nyumba yako kwa nje ya kawaida sana, lakini ndani unaweza kuwafanya watu washangae. Na hapa ndo unakuja umuhimu wa interior design au usanifu wa mandhari za ndani. Sasa huduma hii ni tofauti na uchoraji wa ramani, kana kwamba hata kama wewe umeshajenga unakuwa hujachelewa. Pengine una ramani na unatamani kuona ndani ikikamilika itakuwaje. Hauna haja ya kuumiza kichwa kuwaza nyumba yako unaimaliziaje ndani. Bora uwe na design kabisa, ili hata ukimuita fundi ceiling unakuwa unamkamatia kwenye design. Na hii haishii tu kwenye nyumba za kawaida, pia hata maduka pamoja na ofisi. Basi na hii ilikuwa ni nyumba ya mteja wetu ambaye alikuwa ameshaijenga kabisa, tena alijenga kwa interlocking bricks na anataka kufanya finishing kwa upande wa ndani. Kwa hiyo kabla ya kuanza kufanya chochote kwa upande wa ndani, alitamani kujua au kufanyiwa proposal kwamba nyumba yake ikikamilika ndani itaonekanaje. Na hii ilikuwa ni ya kwake. Vipi ya kwako bosi? Karibu Jenganasi.